Mheshimiwa Mwenyekiti, REA awamu ya kwanza na REA awamu ya pili hazikufanya vizuri sana, na matarajio yetu kama wawakilishi na wananchi kwa ujumla ilikuwa ni REA awamu ya tatu kwamba itakidhi mahitaji ya nishati ya umeme. Lakini mradi huu wa REA awamu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa na suasua sana, na hasa kwa sababu ya kutotolewa kwa pesa, na wakandarasi maeneo mengi wamesimama, shughuli zimekwama. Kwa maana hiyo yale matarajio ya wananchi yanakuwa yanapotea. Kwa hiyo ni shauri tu Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo kama matatu. La kwanza, niombe wizara inayohusika itoe fedha ili mradi huu wa REA awamu ya tatu uweze kukamilika na wananchi wengi waweze kupata nishati ya umeme, kwa sababu nishati hii ya umeme kwa umuhimu wake, kama itasambaa kwenye maeneo yote hasa vijijini, hata matumizi ya mkaa na kuni ambayo yamekuwa yanaharibu mazingira yatapungua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa utekelezaji wa REA awamu ya tatu, niombe wizara ushirikishwaji liwe jambo la muhimu sana, kwa sababu kwenye awamu zilizopita kumekuwa na ushirikishwaji mdogo sana kiasi ambacho kimekuwa kinasababisha maeneo mengi sana umeme unafika, lakini kwenye maeneo machache. Lakini kama viongozi wa maeneo husika watashirikishwa, basi wataweza kutambua ni maeneo yepi ambayo yanapaswa kupelekewa umeme badala ya mfumo unaotumika sasa ambapo umeme unaenda kwenye makao makuu ya vijiji, lakini kwenye vitongoji nishati hii ya umeme haifiki. Lakini kwenye usambazaji wa umeme kwenye maeneo ambayo yako off grid, kwa mfano kwenye maeneo ya visiwani kama ilivyo kwenye jimbo la Ukerewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ambayo tayari wakandarasi wameanza kupeleka umeme, lakini wameshindwa kuendelea kusambaza umeme kwenye visiwa kama vya Ukara, Burubi, Ghana. Tayari walianza kusimika nguzo lakini wakasimama ghafla. Niombe wizara sasa wakati wa kujibu utueleze nini hasa kilichopelekea wakandarasi hao wakashindwa kuendelea. Lakini kwenye kisiwa cha Ukara watu wa umeme wanasambaza umeme, lakini gharama ya umeme ule ni kubwa sana. Wananchi wananunua umeme unit moja kwa shilingi 2500 mpaka shilingi 3000, na unit ile inatumika kwa siku moja inakuwa imeisha. Kwa wananchi wa kawaida hawawezi kuhimili jambo hili. Nilikuomba Mheshimiwa Waziri uweze kutembelea kwenye visiwa hivi tuweze kuona namna gani tunaweza tukasolve swala hili. Nitashukuru sana kama hili litatekelezwa. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni juu ya uzalishaji wa umeme kwenye nchi yetu. Kumekuwa na notion kwamba kuna watu wanapinga mradi wa Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu hatuupingi kimsingi. Kama alivyosema mchangiaji mmoja, hoja ya msingi ni serikali tu kuelimisha nini athari za mradi huu. Yaani watu wana hofu tu, lakini wajibu wa serikali ni kuondoa hofu kwa wananchi ili tuweze kujua hasa nini kinachoendelea kwenye mradi huu. Lakini wakati ambapo tunakuwa tunatumia nguvu kwenye miradi hii, vile vile tuangalie njia mbadala za kuzalisha nishati ya umeme. Kwa utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia, imeonekana Tanzania ni moja kati ya maeneo ambayo yana nguvu kubwa ya upepo na wanaweza kuzalisha umeme mkubwa sana kuliko hata ambavyo tunazalisha sasa kwa kutumia maji. Na kwa mujibu wa utafiti huo, nchi kama Spain mpaka mwaka 2015 walikuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 23,000. Na kwa mujibu wa utafiti huo, Tanzania ina uwezo wa kuzalisha umeme mkubwa zaidi kuliko hata Spain. Sasa ni kwa nini basi kama taifa tusiwekeze kwenye mradi huu tukazalisha umeme kwa kutumia upepo badala ya kutumia nguvu kubwa sana kwenye maeneo mengine na kuzalisha megawati chache chache, wakati ambapo tungewekeza kwenye eneo moja kama ila umeme wa upepo tukatoa umeme mkubwa sana tukaweza kukidhi mahitaji ya umeme kama ambavyo utafiti wa Benki ya Dunia umeweza kuonyesha. Na kwa kutumia njia hii tutaweza hata kukabiliana na matatizo tunayoyapata wa uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali pamoja na nia njema ya kuongeza nishati ya umeme kwenye taifa letu, tuangalie njia mbadala nyingine kama hii niliyoisema ambayo itatusaidia kukidhi mahitaji ya umeme kwenye taifa letu, kukabiliana na uharibifu wa mazingira kama ambavyo tumekuwa tunasema juu ya Stiegler's Gorge, ule ukataji wa miti kimsingi utakuwa na athari zake. Lakini niombe vile vile kama alivyosema mchangiaji wa mwanzo, serikali itutoe tu hofu, iwe wazi kama kuna utafiti umefanyika fine, lakini sasa taarifa zake ni zipi ili tuweze kujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.